Wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na baadhi ya wananchi katika kata ya Mbagala Kuu jijini Dar es Salaam wamejitokeza katika zoezi la kujitolea damu ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 59 mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, waratibu wa zoezi hilo wamesema linafanyika katika vituo vyote vya afya likiwa ni lengo la kuunga mkono serikali kupitia Wizara ya Afya ya kukusanya na kuchangia damu salama kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji wakiwemo watoto, watu wanaopata ajali na kina mama wanaojifungua.
Tumeamua kuhitimisha sherehe hizi za mapinduzi kwa kuchangia damu. Kama mnavyofahamu, kuna uhaba wa damu, kuna mahitaji makubwa sana ya damu ili tuweze kuokoa maisha ya watu, maisha ya Wanambagala Kuu na Watanzania kwa ujumla.
Katika mwendelezo wa zoezi la huduma ya mkoba la uchangiaji damu salama ili kusaidia wagonjwa ambao wanajitokeza katika manispaa ya Temeke na vile vile kuunga mkono Wizara ya Afya katika mpango wa damu salama.
Zoezi linaendeshwa na zahanati na sio kituo cha afya wala. Kwa hiyo zahanati, by the way, tumejengewa uwezo mkubwa sana zahanati zote za manispaa ya Temeke kuweza kufanya hili zoezi kwa ajili ya kuweza kuona umuhimu wake, kwa sababu ni inaokoa maisha.
Katika kusherehekea mapinduzi matukufu hayo ya Zanzibar ya mwaka 1964, Watanzania wamekumbushwa kudumishwa amani na umoja, lakini pia kuziunga mkono serikali zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuwaletea wananchi maendeleo.
Sherekea sherehe hizi kwa amani na tuendelee kuilinda amani, lakini pia vile vile tuendelee kuwaombea viongozi wetu wa taifa, ikiwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu awape ujasiri, awape fikra, awape utashi, awape hekima, awape busara katika kuendelea kuendesha nchi yetu kwa mujibu wa sheria, kwa kujali misingi na uhuru wa haki za binadamu kama inavyofanyika sasa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleimani kwa taarifa hiyo.